Tunahitaji mbunge ambaye si mtumwa wa Kasongo. Tunahitaji mbunge ya upinzani, kwa sababu mbunge wa serikali hawezi tetea Kasongo, si ndio? Unaona huyu mkono, si ndio? Mkiongeza Karish wakuwe wawili hapa Embu, tutatoboa. Atigwa raitu. Nĩmũgwĩka ũguo? Nĩmũgokĩra tene? Na nĩmũkũheo mbeca nĩ Soprano?
Ya kukula.
Ya kukula. Oh, mumeamua? Kura ya UDA, lakini kura ni ya nani? Ni ya Kongo. Na mimi niko area. Nitakaa hapa mpaka kanisa tangazwe kama mjumbe. Unajua sisi hatuna pesa, hatujaiba pesa ya SHA, hatujaiba ya masomo, hatujaiba ya hospitali. Sasa wale wezi ni Ruto. So hiyo pesa ya Ruto mkule, Karish mpatie kura kama mtoto. Ndio. Ndio. Alafu sasa mpange 2027 unipatie kura. Unajua mimi hii Kasongo nitamkimbiza kwa lakini no rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Unajua mimi saa ingine nafikiria, naona kama tulikuwa tunaamini Mungu anakubali, naweza peleka wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, nimesikia. Asante. Nimesikia, nimeshika mahali shida iko. Sikiza, wewe vijana sikiza. Asante. Asante, tumesikia. Bas, nimesikia. Asante. Nimesikia, nimeshika mahali shida iko. Sikiza, wewe vijana sikiza. Asante. Asante, tumesikia.
And for the avoidance of doubt, kwa sababu sijasema hii, let me say today. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe, ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? Eh? I am the senior most political leader in Mount Kenya region, for the avoidance of doubt. Yes. Yes. Mimi niko ndani, wewe uko nje. Alafu unatuambia ati wewe, ati ndio wewe kusema hapa. Eh?
Unatuma Soprano. Wewe Kasongo, kama unataka vita ya kisiasa, kuja Mbeere North hapa, ukutane na Riggy G hapa kwa ground. Pana tuma wafanyikazi. Ya tuma mfanyikazi. Mimi sina shida na wafanyikazi yako. Na siwezi shindana na wafanyikazi. Mtu ya kilo yangu siasa Kenya ni Kasongo. Akuje hapa mbele tuonane. Arũme mona nĩ nganja ciĩkĩte? Eh?
Nani ameharibu kazi yetu ya mashamba? Nani ameleta ufisadi? Na mbona ako na hasira? Tumwimbie wimbo. Karish na nenyi na akarwimbo, kendo ane mainire. Hasira za nini we Kasongo?
Wataka kuniua bure Kasongo, mimi si wenu, Kenya si yako. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we Kasongo. Aye! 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 Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante tu ya kilo zako. Wacha kutisha huyu Karish hapa. Huyu mtoto ya Mbeere, mtoto kijana wa hapa, kijana hana maneno. Hatuwe Kasongo unatuma ruku na ndege, unatuma Karinda na pesa, unatuma Soprano. Wewe Kasongo, kama unataka vita ya kisiasa, kuja Mbeere North hapa ukutane na Riggy G hapa kwa ground. Pana tuma wafanyikazi. Ya tuma mfanyikazi. Mimi sina shida na wafanyikazi yako. Na siwezi shindana na wafanyikazi. Mtu ya kilo yangu siasa Kenya ni Kasongo. Akuje hapa mbele tuonane. Arume mona nega ciekete. Eh? Nĩ mũkũndeithia hũre Kasongo. Rĩu nĩgetha thimane hinya na Kasongo. Nĩ mũkandeithia? Nĩ aigana makandeithia thimane hinya na Kasongo? Mũndũ ũyũ nĩ atũhũthĩtie mũno.
Ni 500 500, watu wawili wawili, 500 500 huku. Sasa ni wazee wanapewa 500 500.
Pale Mbeere North, there is a by election in Mbeere North. Watu huko tumeongea na tumekubaliana. Tumesema nyinyi mkule maneno, mfanye kama watu ya Kipipiri. Uchaguzi ni ya 27th. On 24th at midnight tunafunga hoteli. Kura yote kwa Karish na Kasongo anyolewe. Tumeambia Wakenya tupangane vizuri. Tumunyoe hii pesa yote, by the time anatoka akuwe hata hana kitu. Si iko namna hiyo? Pale Mbeere watu wamenipigia. Unajua niliambia watu ya Mbeere tumefungua mahoteli huko ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Roko, wakule wakule waendelee kukula lakini wasiuze kura. Sasa wamenipigia sema, Riggy G, tumekula pesa hii mtu tumechoka, kuja ufunge hoteli. Tuende tuchague Karish. Watu ya Mbeere wananipigia. Mimi naambia watu ya Mbeere mimi nitakuja kufunga mahoteli Mbeere. I'll come and shut down all those hotels. Na ile kivumbi tutaonesha Kasongo hapo Mbeere North. I'll go personally to Mbeere myself. I shut down all the hotels. Ile ya Kasongo, ile ya Soprano, ile ya Roko, ile ya Karinda. Igiokire. Ndakora muri otoro.
Ũrĩthoma ndarĩ ngateithia mũtongoria toyo. Ũyũ nĩwe Rigathi.
Ni wa Gachagua.
Iya.
Tuko pamoja.
Poa.
Kuiana atia?
Kasongo must go.
Eh?
Hatuna alternative huku. One time hata tuongeangi huku.
Eh.
Hiyo tulimalizana na yeye kitambo kabisa.
O ni mwarikirie. Mambo ya wanta mlimalizana naye.
Atafuta alternative nyingine, kazi nyingine tunaweza mpea Kenya.
So uchaguzi 27 utafanya namna gani?
Hapo Karish hapo tunauliza huku.
Ni murikitie.
Mambo ya Karish hata iongeangi.
Yani utoni ngita.
Eh?
Ngita tu wenda ukakurira.
Lazima tuipigie pale parliament ngita tuimbe kidogo.
Ukathi kurira mbunge.
Ni murikitie oro Karish.
Kabisa.
Ni mugukira tene?
Ya muno.
Muno.
Eh?
Muno.
Nani ndi guku kugitira kura itikaiyo. Njikare guku.
Ai, mpaka 27.
Eh? 27 thaa cigana?
Eh. Iya. Niĩ ngathiĩ kũrara gĩtuo rĩ ndoguo nĩ nyamũrĩte.
Eh?
Nitarara huko.
Haya.
Kiongozi Bwana Gachagua. Aro star. Wewe wetu bwana. Wewe ni wetu.
Munene, munene, munene. Mungu akurathime mali. Tuko na wewe sana. Karisi namba 1.
Wapi?
Karisi.
Eh?
Wewe.
Utamshikilia?
Haya, kabisa.
Eh?
One time.
Nani no wĩra ũcio nĩ waruta.
One time.
Ndirakoma ona niĩ. Ona niĩ ndirakoma.
One time.
Mzee, nĩ atĩa? Nĩguo gahoro. Matigagũtice nwene. Eh? Gũkũ nĩ ũrĩkũ? Mumbere nũya. One time. Tulimchagua akatuzoea.
Ndio.
Eh.
Unaona huyo jamaa tulimchagua akafanya nini?
Akatuzoea.
Akatuzoea.
Sasa mumeamua.
Sasa unless akuje na heshima yako aongee na sio kusema vile anataka. Si tulimchagua juu yako.
The Mbeere North by-election has placed current Deputy President Kithure Kindiki and his predecessor Rigathi Gachagua, both sons of the mountain, within the same political radius, just kilometers apart, conducting intense campaigns for their camp's respective candidates. The rivalry between the two is playing out more openly than ever, with political barbs exchanged at nearly every campaign stop. The latest contest revolves around who is the true kingpin of the mountain, as political bravado reaches new heights.
Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt.
Wewe Kasongo kuja. Mimi niko hili hapa na watu ya mbele. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe.
DP Kindiki says Gachagua is a less experienced politician who was impeached, arguing that Gachagua's influence is elusive. Meanwhile, Gachagua has stamped his authority, insisting that on 27th November, the results will speak for themselves.
Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years. Tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu.
Na hii Kasongo watu ya Mbeere wamekula pesa yake. Amenyolewa. Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa sinyolewe. Kasongo anyolewa sinyolewe.
Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa.
With gloves off between DP Kindiki and former DP Gachagua, the two-horse race between Leonard Wamuthende of UDA and Newton Kariuki of DP is intensifying.
Madarasa yake ni ya mato. Sasa amekuja kutusaidia nini? Amekuja kutuambia nini huyu jamaa?
Mnakubali uongo? Tunataka uongo ama maendeleo?
Meanwhile, in Magarini constituency, Kilifi County, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka led campaigns for DCP candidate Stanley Karisa.
Tuamue hata wakileta pesa ngapi, kwanza mukule hizo pesa kwa sababu ni zenu.
Simseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?